La misaada la Marekani USAID limeitaka serikali ya Kenya kuimarisha juhudi za kurejesha amani katika maeneo ya kaskazini mwa nchi, hasa kaunti ya Marsabit. Na kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo humu nchini Mark Messick, ukosefu wa amani ni kikwazo kikubwa kwa miradi ya maendeleo. Wakizungumza katika mkutano wa kamati za amani uliohudhuriwa na mabalozi wa amani kutoka kaunti za Marsabit na Samburu, viongozi hao wameitaka serikali kuwaleta pamoja wanasiasa wa maeneo hayo na kuhubiri amani.
So like for instance, what you see here.
So what kind of measures do we also need to put in place to bring the conversation of peace everywhere, to every barasa, to every corner of every ward in the north? That is what needs to happen in short order. And it cannot be done by NRT. It can't be done by the communities themselves. It can't be done by national government. It can't be done by county governments themselves. It requires a collective effort of everyone.
And once there is a raid, there is a revenge for there is a revenge following the stolen livestock, so that people, the community which has been deprived of their livestock also go to raid. So it is a cycle.
Peace ambassadors working with government has complemented the efforts for us to recover stolen livestock. Every time we recover stolen livestock, we've secured peace, we've secured stability, because there will be no retaliation.
Sisi tunaendelea tu kuhubiri amani mpaka siku ya leo. Tunaona sasa saa hii, wakati hii, kama iko mtu anaweza kusaidia sisi, sisi wamama tunaondoka kwa sababu tunaona amani anaendesha zaidi na wazee.
The life of most of us are in danger. But we said we have no option. The business has closed down. Most of the people in Marsabit has relocated to Isiolo County and other counties. But we said we have no option but to proceed with our programs.
Tunaomba wamama wapatiwe fund, waweze kuongezewa fund ya kuweka peace, na pia Council of Women waweze kufanya peace zaidi ili wananchi wote washikane na wamama wawe na amani.